Sababu wakati huu tunajipanga kujikomboa kama Wakenya kutokana na minyororo ya ukoloni mamboleo, kutokana na utawala wa kimabavu na utawala wa wizi. Sisi tungependa kuona dola ambalo linatawaliwa na sheria ikianza na katiba, na kupitia vuguvugu kama hili la Bunge la Mwananchi ndio tutaweza kujieleza, tutaweza kujadiliana na tuweze kukubaliana vile tutasonga mbele bila kuangalia sura ya mtu, bila sera za mtu na historia ya mtu. Na kitu muhimu kwenye tuko hapa sasa ni uchumi wa dola umezoroteka, na huo uchumi umezoroteka kwa ajili sio kwa Wakenya wameacha kufanya kazi, hapana. Wakenya wanafanya kazi, wanalipa ushuru, lakini wale ambao wanasimamia ushuru wetu waliamua kuiba hizo pesa kupitia mbinu mbalimbali. Kuna zile ambao wanaiba kwa miradi kidogo, wanaiba kwa miradi wakienda hii miradi ya umma, lakini pesa mingi zaidi zinaibiwa kwa upande wa kuchangisha pesa. Sasa ile wanapata pesa, wanaenda wanachukua loni, hiyo loni haingii hapa, inabaki ng'ambo, wanaleta deni hapa.
Tukatize, tukatize.
Na kwa hivyo tunaomba kwamba tushirikiane, tujikomboe kama wananchi wa Kenya, na hayo tu ndio mimi nitasema kwa sasa.
Seneta, kuna baadhi ya mambo mengi yanaendelea katika taifa la Kenya ikiwemo kisunzi cha bima mpya ya afya SHA, kuna utata katika sekta ya elimu na pia kuna uchumi kudorora katika taifa la Kenya. Pengine kupitia kundi kama hili la bunge la wananchi, ni kipi ambacho pengine tunapania, njia zipi mbadala zitabuniwa katika kuhakikisha kumeletwa suluhu katika matatizo haya?
Hayo maswali yote yamejibiwa na katiba. Ukienda kwa chapter 12 imejibiwa hayo maswali yote vile natakana ifanyike. Ni vile tu wanasiasa wamekataa kutii katiba. Katiba wanaipita kando, wanaiweka kando, wanafanya mambo yao. Na ili vuguvugu, kama kuna jambo natakana tufanye ni kutekeleza katiba. Hakuna jambo lingine, hakuna solution tunatafuta. Tukitekeleza katiba, hata Burukenge itakuwa rais ya Kenya na nchi itaendelea. Bora katiba isimame. Hatutaki kutegemea mtu binadamu, tutegemee sheria, na sheria yetu iko imara. Wale wenye ambao wanazuia sheria kukita mizizi ndio tunatakana tukabiliane nao, tuwafukuze watoke kando, sheria isimame.
Sawa, shukran za dhati.
Asante sana.
Haya, kauli zako za mwisho.
Mimi naitwa Ivan Soko Kwiri, chairman mwenye amechaguliwa kwa Westland constituency. Leo sitakuwa na maneno mingi, nimeongea nimechoka. Tutafanya kazi, tutaendelea mbele, tutahakikisha kila kitu iko sawa. Si hii kitu iko sawa? Mimi sina maneno mengi, utakuwa sawa.